Yako na yangu ni matokeo ya ulaji wa chakula, matunda na mboga mboga kila siku. Watu wengi duniani wamegundua kuanza kula chakula bora kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya zao. Lakini watu zaidi ya bilioni 2 katika nchi zinazoendelea, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wanakabiliwa na upungufu wa virutubishi mwilini. Ulaji wa mboga mboga ni jambo muhimu katika kutatua tatizo hili, na si tu katika ulaji, bali kilimo hiki ni fursa za ajira na kipato. TAHA, shirika linalojihusisha na kilimo cha mboga mboga, viungo, matunda na maua hapa nchini Tanzania, limekuwa jukwaa na sauti ya utetezi kwa wazalishaji, wafanyabiashara, wasafirishaji na wasindikaji kwa njia ya uwezeshaji, mafunzo na masoko. Tunakukaribisha ujifunze kilimo cha kisasa na TAHA.
Hapa tupo katika kujifunza uoteshaji wa miche katika njia ya kitaalamu, njia ambayo inatakiwa ya kuweza kuzalisha miche yenye ubora. Tunachoweza kuwakumbusha wakulima wetu ni kwamba ili uweze kufanya kilimo chenye tija, ili uweze kutengeneza matokeo mazuri shambani kwako, basi chanzo cha miche yako pia kinatakiwa kiwe chanzo cha uhakika, uweze kuotesha miche ambayo itakuwa ina ubora iliyozalishwa kitaalamu. Na ili kuweza kuzalisha miche yenye ubora ambayo itakuwa imezalishwa kitaalamu, utatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa utatakiwa kuwa na jengo, kitaalamu tunaita greenhouse, ambayo inakuwa inajengwa na inaweza ikajengwa kwa chuma pamoja na juu ikafunikwa plastic sheet nyeupe na pembeni ikazungushiwa neti nyeupe pia ambayo tunaita kitaalamu insect net. Kazi ya hii neti ni kuzuia wadudu wasiweze kuingia katika miche yako. Kitu cha pili utachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na tray, kitaalamu tunaita seedling tray au tray za kuoteshea miche. Kama mnavyoona tray zetu ambazo tunazo hapa zinaonekana zina utofauti wa matundu. Kama ilivyo hii nilivyosema ina matundu 106, lakini matundu yake ni madogo madogo, lakini hii ina matundu makubwa makubwa. Kwa nini tuna tray za matundu tofauti tofauti tusio na tray za aina moja? Hii ni kwa sababu tray zenye matundu makubwa hasa zinatumika kwa miche ambayo ina mbegu, kwa zile mbegu ambazo zina size kubwa, lakini pia zinahitajika kukaa kwenye kitalu kwa muda mrefu. Pia tutahitajika kuwa na udongo ambao utahitajika kutumika kujaza kwenye hizo tray na kwa ajili ya kuoteshea hizo mbegu. Huu udongo upo wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano huu ambao tuko nao hapa ni udongo ambao unaitwa peat moss. Kitu kingine pia utatakiwa kuwa na mbegu ambayo itakuwa umeiandaa kwa ajili ya hilo zoezi la kuoteshea, na idadi ya mbegu pia itategemeana na ushauri ambao utakuwa umepewa na mtaalam baada ya kupima eneo lako na kujua kwamba mbegu kiasi gani zinazohitajika kwenye shamba lako. Kitu kingine pia tutachohitajika kuwa nacho ni hii plastic sheet nyeusi ambayo pia tutawaambia inatumika vipi, ila hii kwa kifupi tu tunaita ni plastic sheet ambayo itatumika kwenye kitu tunachoita germination chamber. Kitu kingine pia utachotakiwa kuwa nacho ni meza kama hii ambayo tuko nayo hapa. Hii meza inatakiwa iwe ni meza ya urefu wa mita 1 kuja juu. Pia inatakiwa kuwa na upana wa mita 1 na inatakiwa urefu itategemeana na idadi ya tray ambazo zitahitajika kwa ajili ya kuoteshea miche yako. Tunahitaji mbegu kitalu cha meza ya upana wa mita 1 ili kusaidia kuweza kuhudumia vizuri zile tray zako, kwa sababu ikiwa pana zaidi baadhi ya tray hutoweza kuzifikia unapotaka kukagua labda kwa wadudu na mambo mengine. Pia kifaa kingine tunachotakiwa kuonacho kukitumia katika shughuli yetu ni kuwa na bomba ambalo tunaita ni knapsack spray, ambalo kwa kawaida tumezoea kulitumia kwa kupulizia madawa shambani, lakini pia hili linatumika katika shughuli yetu hii ya kuotesha miche, kwa sababu hichi ndio kifaa ambacho tunategemea kukitumia kwa kumwagilia maji. Tutaona namna gani ambavyo tutakitumia katika zoezi la upandaji hiyo miche kwenye tray. Jambo la kwanza utatakiwa kuandaa media ya kuandaa ule udongo ambao kitaalamu tunaita ni media. Unatakiwa kuandaa vizuri Kama una mabonge mabonge unatakiwa kuvunja vunja ili limradi ule udongo unatakiwa uwe laini kabisa. Na kinachofuatia baada ya hapo ni kunyunyizia maji kidogo, angalau uwe na unyevu kiasi cha kuweza kuufanya uwe una uwezo wa kushikika, au ukiubana kwa ngumi uwe una uwezo wa kushikika, usio unajiachia. Kitachofuatia ni kujaza ule udongo kwenye tray, ambapo pia wakati unaujaza utakuwa unashindilia kidogo, kwa sababu pia hutakiwi kushindilia sana, kuepuka udongo usije ukashikana ukawa mgumu zaidi, kuchelewesha uotaji wa zile mbegu. Kwa hiyo utashindilia tu kwa kiasi kidogo, lakini hakikisha wakati unajaza zile tray, zile njia, ile migongo inayoonyesha ukubwa au mwisho wa shimo na shimo, ile njia au ile mipaka inatakiwa ionekane, ili wakati wa kuja kupanda mbegu uwe una uhakika kwamba hapa ndo katikati ya shimo. Kwa hiyo utajaza vizuri. Ukimaliza kujaza, utachukua mbegu moja moja kutokana na mbegu ambayo umekusudia kuiotesha. Utaweka ile mbegu moja moja katika kila mbegu moja unaweka katika shimo moja ambalo utakuwa ulijaza udongo vizuri. Utaweka na hakikisha unaweka katikati ya hilo shimo. Kwa hiyo utaweka kwa tray yote mpaka mwisho. Baada ya hapo utachukua kijiti, mfano wa kijiti njiti ya kiberiti, utaitumia kwa kazi ya kusukumia ile mbegu kuingia ndani ya ile shimo. Na wakati unasukuma ile mbegu, hakikisha ile mbegu haiendi chini sana, kwa sababu mbegu kwa kawaida ina muda wake maalum wa kuota, ambapo ule muda ukipita zaidi ya haijafika juu kutoka, kuna uwezekano ile mbegu ikafa ikiwa chini. Kwa hiyo inatakiwa uingize tu kwa kiasi kidogo na pia isiwe juu sana. Kwa hiyo inatakiwa mbegu angalau iwe kati na kati ya ile tundu kwa kukadiria, kwa fikra kwamba hapa nimesukuma mbegu kwa kiasi cha wastani. Kwa hiyo baada ya hapo utarudishia udongo kidogo kwa ile sehemu ambayo ulikuwa umetumbukiza zile mbegu, kama kuna nafasi ya juu imebakia ya zile tundu. Kwa hiyo baada ya hapo baada ya kumwagilia maji vizuri, utapeleka sehemu ambayo tunaita ni sehemu ya kurahisisha mbegu kuota au tunaita germination chamber, ambapo utatandika nailoni vizuri kwa chini, alafu zile tray utakuwa unazipanga kwa juu. Itategemea kama una tray chache utazipanga kwa kuzisambaza, kama una tray nyingi utazipanga kwa kuzipananisha kuja juu ili ziweze kuchukua nafasi ndogo. Kwa hiyo baada ya hapo utazifunika. Kwa hiyo utatandika nailoni itaanza chini, alafu tray zitakaa juu yake, alafu juu yake tena utafunika na nailoni. Kwa nini tunatanguliza nailoni chini? Kwa sababu chini kuna udongo wa kawaida, ambapo kwa sababu tunategemea hiyo germination chamber iwe ni chumba ambacho tunashauri kiwe ni chumba ambacho hakina mwanga mkali, kiwe ni chumba chenye kiza kiasi. Kwa hiyo pale chini lazima kutakuwa kuna udongo wa kawaida ambao ni wa siku zote, na ule udongo hatuna uhakika kama utakuwa una usalama kiasi gani. Kwa hiyo ni lazima tutandike nailoni chini ili zile trays zisikae chini moja kwa moja kwenye udongo, ambapo inaweza ikashawishi wadudu na baadhi ya vimelea vya magonjwa kupanda kupitia tundu zile za chini ya tray. Kwa hiyo utazifunika vizuri na kuzisubiria ziweze kuota. Na kila zao lina siku zake za kuota pale kwenye germination chamber. Kwa mfano, zao la nyanya linachukua siku 3 mpaka 4 kuweza kuota. Zao la cabbage linachukua siku 3 pia mpaka 4 kuweza kuota. Zao la tikiti linachukua siku 2 mpaka 3 mpaka kuota, na zao la sweet pepper au pilipili hoho inachukua siku 5 mpaka 7 kuweza kuota. Kwa hiyo utatakiwa kukalili au kuwa makini na hizo siku ili ujue kwamba ni baada ya siku ngapi natakiwa nianze kuchungulia. Kwa kama ni nyanya, ikifika siku ya 3 unatakiwa uchungulie ile sehemu, uchungulie kwenye zile tray kwa kufunua kidogo ile plastiki nyeusi ambayo ulifunikia ili kuweza kuona angalau kama kuna mbegu hata moja iliyoweza kuota. Kwa hiyo mbegu hata kama ni moja imechomoza, unatakiwa tray zote uzitoe uje uziweke kwenye meza ambayo tumeelezana kwamba ni meza ambayo utakuwa ulishaiandaa tokea mwanzoni. Kwa hiyo zikishakuwa zimewekwa kwenye hiyo meza, huduma zitakazokuwa zinatakiwa kuendelea kwa kawaida ni huduma ya umwagiliaji maji kwa kila siku, ambayo pia itategemeana na utamwagilia mara ngapi. Na hiyo kumwagilia mara ngapi inategemeana na hali ya hewa. Kama hali ya hewa itakuwa ni ya jua kali na joto kali, maana yake ni kwamba ule udongo uliopo kwenye tray utakuwa unakauka kwa haraka sana. Kwa hiyo inaweza ikakulazimu umwagilie mara nyingine, umwagilie hata mara 3 kwa siku.
Ni vyema kukagua unyevu katika udongo uliopandia miche yako kila baada ya masaa 2 ili kuweza kugundua wakati sahihi wa kumwagilia miche yako.
Lakini kama hali ya hewa itakuwa ni ya wastani, joto sio kali sana na udongo haukauki sana, unaweza ukamwagilia asubuhi na jioni. Na jioni isiwe ni usiku kabisa, iwe ni kipindi ambacho angalau jua linaelekea kuzama kama saa 9-10, ili yale maji yaweze kutumika kidogo kwenye ile mimea na yapungue, mmea zile trays zisilale na maji mengi sana. Kwa hiyo huduma nyingine baada ya huduma ya maji pia kuna huduma ya kukagua hiyo miche, kuweza kuangalia kama kuna uwezekano wa wadudu ambao labda waliweza kuingia. Kwa hiyo kama kuna lolote utakuwa umelikuta kwenye kitalu, pengine hali ambayo huielewi, ni muda ambao unatakiwa kuwasiliana na mtaalamu ili aje akushauri ni kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo utaendelea kuhudumia miche hiyo mpaka itapofikia hatua ya kwenda shambani. Na hatua ya kwenda shambani, kila zao lina siku zake za kukaa kwenye hicho kitalu, kwenye hizo meza mpaka kufikia kwenda shambani. Kwa mfano, zao la nyanya linakaa kuanzia siku 18 mpaka siku 21, inatakiwa hiyo iende shambani. Zao la cabbage pia ni siku 18 mpaka 21. Zao la tikiti ni siku 12 mpaka siku 14. Zao la pilipili hoho ni siku 21 mpaka siku 28. Kwa hiyo ikishafikia muda huo itakuwa ni muda sasa wa kupeleka miche shambani.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi makao makuu ya TAHA Arusha kwa simu namba 027 254 4568. Ukiwa mjini Arusha, ofisi zetu zinapatikana Kanisa Road, mwendo mfupi kutoka Clock Tower.